Hawa ni mabalozi wetu kutoka kwenye ngazi ya chini kabisa, ngazi ya jamii, ambao wanatoa taarifa ya matukio yote yanayotokea kwenye kata ya Kilolambwani, lakini pia na kata ya Rutamba, hususani kwenye masuala ya ukatili, vitendo vya ukatili wa kijinsia. Mradi pia unafanya na maafisa ustawi ambao wapo kwenye ngazi ya halmashauri na ngazi pia ya mkoa, lakini pia tunafanya na afisa maendeleo ya jamii manispaa, na tunafanya kazi pia kwa karibu kabisa na dawati la polisi la wilaya.
Hapo awali kulikuwa na changamoto kadha wa kadha, lakini kadri ya mafunzo ambayo tuliweza kupatiwa sisi kama mabalozi, tuliweza kuyatoa mafunzo hayo kwa jamii zetu ambazo tunaishi nazo, kwa sababu pia tunazitambua vizuri, lakini pia tunaishi nazo katika mazingira ya kila siku.
Ni mradi ambao umetufanya watu kujua vitu vingi kuhusu mambo ambayo yanatokea kwenye jamii ambayo yanawafanya watu kukosa haki zao za msingi. Kwa hiyo huu mradi umetuwezesha kujua matatizo kwa kuyapeleka na pia watu kujua haki zao za msingi, maana wengine walikuwa wanaona kama hali ya kawaida, ila baada ya kuwapa elimu wamejua kwamba jambo hili baya, jambo hili zuri, na jambo hili nikilipata nilipeleke sehemu fulani.
Kipindi inaanza mradi tulikuwa na matatizo, aidha kwa mwezi unaweza kukusanya hata matatizo 10, lakini sasa hivi kwa mwezi unaweza kuwa na matatizo 3, 2, au wakati mwingine usipate kabisa hata tatizo moja ndani ya mwezi mzima.
Yaani zamani huko tulikotoka, mtu akiwa na tatizo lake kupokuongea kwa unani kwa urahisi kwa kuongea tu, kuna asili ya kuficha. Ila tangu tumechaguliwa sisi hapa na kijiji, wakasema hao ni mabalozi, tunapewa msaada wa kisheria. Haina kusema unalipia hela wala nini, bure. Kwa hiyo wewe hapo ukiwa na tatizo lako nenda kwa mwanaafa, mwanaafa atakusaidia. Hautozi hela wala nini. Kwa hiyo akifika pale mimi nasikiliza, namwandikia rufaa, naenda kwa mtendaji. Wapo wengine wanaenda moja kwa moja kwa mtendaji, lakini baadhi ya wengi lazima wapitie kwetu, sababu sisi tunajulikana kama mabalozi. Mimi nilikuwa nao pale kama watu wawili walipatiwa huduma kwa huduma za watoto. Kwa hiyo eneo yule mama alizalisha watoto watatu, wa kwanza akawa hajapewa huduma na yule mwanamume. Baada alipofika sehemu ya kuachana akawa ameacha kila kitu. Alipofika kuacha kila kitu, alipokuja kwangu nilipompa rufaa, ikawa tumeliongelea tukafika mpaka kwa mtendaji kwenda nalo. Kwa hiyo kwanza sasa hivi yule mama huduma anapata. Shukrani zangu kwa LEOPAC, naomba mradi uendelee. Yaani sasa hivi migogoro mingi imepungua, hata kama ukatili wa kijinsia ule sasa hivi umepungua. Hata kama tulikuwa tunawekaga bonanza kwa wanafunzi. Kwa hiyo wanafunzi wengi wanauelewa. Mtu akifanywa kitendo kibaya anakuja moja kwa moja, eti dada au mama, kuna moja mbili tatu, hapa inakuwaje? Kwa hiyo sasa ingine tunakusanya watoto tunakaa nao, tunawaelekeza jinsi ya ukatili wa kijinsia unakuwa hivi, ukimfanyia hivi mwenzio unakuwa hivi, ukimfanyia hivi mwenzio unakuwa hivi. Ina maana kama wanafunzi wanakuwa na uelewa mkubwa wa kutuelewa. Kwa hiyo sasa hivi hata kama shuleni wanajua.
Tumekuwa tukitoa elimu katika vikao vya ndani, wazee, wakina mama na kwenye mikutano na kwenye mabonanza. Na tunashukuru wananchi wamepata elimu kwamba mtu akifanyiwa ukatili anajua wapi pa kuanzia. Kuna mabalozi wanatembea kwenye majumba kuwapa ushauri watu wanaofanyiwa ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo katika kijiji changu watu wamepata elimu ya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo tunashukuru sana LOPAC.
Licha ya hilo, LEOPAC imekuwa ikiwawezesha watoa msaada wa kisheria kutoka Lindi na kufika hapa ili kuwarahisishia wale wenye matatizo mbalimbali kuja kupata msaada wa kisheria ili wafahamu tatizo langu hili niende nikapata msaada wa kisheria sehemu gani. Kwa hiyo kwa ufupi, naishukuru sana serikali hii na shirika hili la LEOPAC ikifadhiliwa na Oxfam kwa jinsi gani kwa kutoa elimu kwenye kijiji chetu na ukatili wa kijinsia kupungua kwa asilimia kubwa.
Kumekuwa na changamoto ambayo tumeweza kuipata kwa kipindi cha miaka 4. Changamoto kubwa ni familia kuweza kumalizana kwenye ngazi ya chini pale pindi inapotokea kesi. Kwa mfano, hivi karibuni tulikuwa na kesi moja ya mimba katika umri mdogo. Binti wa shule ya msingi ameweza kupata ujauzito akiwa shuleni, lakini kesi imeenda mahakamani, walalamikaji wameitwa mahakamani mara tatu hawajatokea. Lakini kutokana na kwamba tayari ilishaonekana kwamba familia imekaa ya huyu binti na familia ya mtoto wa kiume wamekaa wamemalizana, kesi imeisha kwenye ngazi ya familia. Lakini ile kesi mahakamani ipo, inaonekana kama inaendelea, kumbe huku familia yenyewe wameshamalizana. Kwa hiyo inaonekana kuna changamoto kubwa sana katika jamii zetu ambayo hii changamoto tunaiacha kama mradi. Lakini sasa leo hii natoa wito kwa jamii sasa Waweze kupaza sauti juu ya vitendo vyote vya masuala ya ukatili wa kijinsia. Tumetoa namba zetu za simu, tumebandika kwenye ofisi za kijiji, tumebandika kwenye ofisi za kata, jinsi gani sasa kama tunapata madhila ya ukatili wa kijinsia unaweza ukatupigia.